Wow. Usiingie kwa footage. Ah, usiingie.
Uingie na wewe, hata choki.
Mimi hata ushangaa.
Ni ngapi?
32. But niko na ingine.
Unajua sasa story kama ya news nika clip ka.
Sisi
Kitu yenyewe.
Yote ni kukuliwa imekuliwa hivyo.
Eh, unaona? Unaona huku?
Hapo ime.
Naitwa Mulei Salim, mimi ni mwenyeji hapa katika hii kaunti ya Kitui, sehemu ya Mwingi. Niko na shamba ya eka 8. Hawa nzige walianza kutuvamia kama wiki 3 hivi zimeisha, na usiku wa kuamkia leo zimekuja kama saa 12 na zikavamia shamba yetu hapa hivi ambao nimepanda ndengu, na kuna kiasi ambao zimeharibu. Kama leo watu wengi walikuwa waendelee na kuvuna, lakini wameenda kuzifukuza katika hizo mashamba, na zina shida mingi sana katika hii area yetu. Kwa hivyo tunaomba serikali tuingilie kati, tusaidie, maana ni wengi sana hao nzige katika hii area. Kama gunia 4, lakini saa hii naona nitavuna kama 3, na kama zingelalapo mpaka asubuhi ningevuna kama moja hivi. Ni vitu ambazo ziko na gharama kubwa sana.
Kwa majina ni Mtia Wandunga. Hii shamba yangu ni eka kama eka 7 na imekuliwa yote. Na hiyo ndio shamba na hiyo ndio biashara inafanya hapa shambani. Hakuna kitambulisho yangu mahali nafanya kazi, ni hapa shambani, na watoto tayari hawana chakula. Chakula yote imekuliwa. Sasa sijui tutafanya nini. Na tayari tumeenda gharama nyingi sana ya hii chakula.
Nilikuwa natarajia kuvuna gunia 20 hivi. Hapa ni kama gunia 2 zimebakia.
So utakuwa umeenda loss ya pesa ngapi?
Naenda loss ya gunia 18 hivi na mawele, na hii ndengu huko ni 100 kilo moja na mawele ni 30.
Mutanu Mutia kutoka Kakungu Village, Mwangeni sub-location. Na hizi zinaitwa Hizi nzige zilikuja huku jana kutoka mwendo wa saa 10 hadi saa 12 mwendo wa saa 1.
Nzige.
Na tukakimbizana nazo mpaka zikapanda huku juu ya miti na tukakimbia tukaenda nyumbani tukalala. Asubuhi tukiamka mwendo wa saa 1:30 zikaanza kuteremka kutoka mtini na kuingia shambani na tukaendelea na kukimbizana nazo. Zimekula chakula ya shamba. Ndengu zinakula, mawele zinaendelea na kukula na matunda yale mengine. Tunaomba watusaidie zitoke huku, ziache kutuharibia chakula. Na unaangalia hizi ndengu, hii ni ndizi ya watoto na zikikula tunakasirika na tunaendelea vibaya.